Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba ubuheri wa afya, siku yako ya Jumatatu imekuwa njema. Wakenya wameweza kukataa mbinu ambayo William Samoei Ruto anataka kutumia viongozi wa chama cha UDA ili kuweza kusukuma msukumo wa kutaka kusalia mamlakani hadi kipindi ambapo atazeeka. Wakenya wameweza kumwambia kama ni hivyo, bila shaka wataandamana waweze kuhakikisha kwamba wanamng'oa mamlakani. Hicho ni kitu ambacho mtazamaji wangu nimeweza kushuhudia kwenye mitandao ya kijamii, haswa baada ya chama cha UDA kuweza kutaka kuongeza kitu ambacho kinaitwa presidential term limit. Karibu tuweze kufichua ni nini ambacho kimeweza kufichwa hapa katikati ambacho wanataka kuweza kuextend presidential term limit. Hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Tafadhali nakuomba uweze kuchukua sekunde hii moja uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, tafadhali nakuomba uweze kuturn on notification bell. Mkono wa kushoto kuna penye ambapo wameweza kukuambia kwamba like, tafadhali tekeleza hilo. Alafu ukitaka watu wengi waweze kupata ujumbe huu, tafadhali share kuelekea kwa grupu nyingi waweze kujua intentions ambazo muungano wa Kenya Kwanza wanazo kuelekea kwa Wakenya. Unaona mtazamaji wangu, siku za hivi karibuni tumeweza kushuhudia kwenye mitandao ya kijamii viongozi wa Kenya Kwanza wakitaka kuongeza presidential term limit, na hii sio mara ya kwanza, hii ni mara ya tatu tumeweza kushuhudia viongozi wa Kenya Kwanza wanataka kusalia mamlakani. Mnamo siku ya Ijumaa wiki iliyopita, seneta wa Nandi ambaye ni Samson Cherargei aliweza kuwasilisha matakwa mapya katika ile tume ya maridhiano ya mazungumzo ya bipartisan yaweze kujadiliwa. Mazungumzo ama matakwa ambayo yanaonyesha kwamba kuna mbinu ficha hapa katikati. Utawala huu wa William Samoei Ruto unataka kufanyia katiba marekebisho, yani wanataka kuleta kitu ambacho kinaitwa BBI 2. Kumbuka kwamba William Samoei Ruto ndiye alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupingana na BBI hapa nchini, akaweza kuhakikisha mpaka imeweza kutupiliwa mbali, lakini sasa hivi ameweza kutumia viongozi wake, maseneta, wabunge kuweza kuhakikisha kwamba wanasukuma BBI iweze kuletwa, constitution iweze kufanyiwa marekebisho na kuweza kuallow president kuongoza kwa miaka mingi. Mtazamaji wangu, unajua nataka uweze kuelewa hapa kitu ambacho William Samoei Ruto wameweza kukificha hapa ndani na Samson Cherargei ili kuweza kutaka kusalia mamlakani, unanielewa? Ili kutaka serikali yao isije kang'olewa mamlakani, unanielewa? Samson Cherargei nimekuwa nikikwambia kwamba hawezi akatamka kitu kama hawajaweza kuketi chini na William Samoei Ruto wakaweza kuzungumza katika tume ya maridhiano. Kumbuka kwamba Azimio waliweza kusema kwamba wao wanataka sava ziweze kufunguliwa, lakini Kenya Kwanza wameweza kukataa na wameweza kuleta matakwa ambayo yatafanya sasa kile kitu ambacho kinaitwa bipartisan team ama bipartisan committee iweze kutupiliwa mbali. Samson Cherargei ameweza kuleta matakwa sita ya kutaka kuzungumziwa. Nataka niuzie matakwa juu juu, alafu nikuelezee ni kitu gani ambacho kimeweza kufichwa hapa katikati katika mbinu hii ya kuweza kutaka kuongeza presidential term limit. Katika matakwa ya kwanza ambayo Samson Cherargei anataka yaweze kuzungumziwa ni the reintroduction of the office of the prime minister. Wanataka waweze kuchagua prime minister kuelekea kwa National Parliament atakayekuja kuwakilisha serikali ya Kenya Kwanza kule bungeni kuweza kuulizwa maswali kwa niaba ya serikali. Kwa hivyo wanataka kuturudisha kile kipindi cha mwaka 2008, kipindi ambapo tulikuwa na prime minister. Na nielewa. Kumbuka kwamba baba ndiye aliweza kuunda hii katiba ya mwaka 2010, akaweza kusema kwamba kiti cha prime minister kiweze kuondolewa na badala yake tuweze kuwa na kitu ambacho kinaitwa cabinet secretaries. Namba 2, kitu ambacho bwana Samson Cherargei anataka kiweze kuzungumziwa, kile ambacho wameweza kuzungumza na William Samoei Ruto ni kwamba the creation of the office of the official opposition leader.
Yaani waunde ofisi ya Prime Minister, wakuje waunde official opposition leader office, na hizo ofisi zote wewe ndio utakuwa unagharamia. Mtazamaji wangu, umeweza kusikia? Hii ni BBI, sio kitu kingine. BBI ilikuwa ina suggest hivyo, tukuwe na Prime Minister, tukuwe na office of the opposition leader, wakapingana. Unakumbuka ule mswada ama kipindi ambapo BBI ilikuwa launched upande wa Bomas, kipindi ambapo William Samoei Ruto alikuwa anatetea matakwa yake ya kutaka BBI iweze kutupiliwa mbali. Aliweza kukataa kabisa tusiwe na afisi ya Prime Minister, tusikuwe na afisi ya opposition leader. Unanielewa? Number 3, kitu ambacho wanataka ni parties to give 30% to the youth, women and during nominations in the general elections. Hiyo haina umuhimu. The Senate be given veto powers on the bills in parliament. Yaani nataka seneti iweze kupewa mamlaka kama ni kuweza kupiga msasa CAS, kama ni kuweza kupiga msasa CAS, kama ni kuweza kupiga msasa vitu vya serikali, bajeti kipindi ambapo inasomwa. Yaani wanataka sio national parliament peke yake ndio inafanya oversight. Vitu kama hizo ndio inapiga msasa wa bunge, ndio inapiga msasa ma MC, CS na watu wengine. Sasa kitu ambacho kimeweza kuleta joto hapa nchini, kwanza tuache hicho. Kitu kingine cha tano ambacho nataka ni the increment to 40% allocation to counties in national revenue. Unakumbuka mtazamaji wangu kipindi cha BBI Raila Odinga alikuwa anasema kwamba hii asilimia 15 ambayo inapeanwa kuelekea kwa counties iweze kuongezwa ifike asilimia 35 ya mapato. Ruto wakakatana, yani wakakataa. Sasa hivi wao ndio wanasukuma iweze kuongezwa mpaka asilimia 40. Sasa kitu ambacho tunataka tuweze kuvalia njuga, alafu niweze kukuelezea kitu ficha hapa katikati, ni kitu cha sita ambacho wanataka kwamba ni the extension of the presidential term of 7 years of each term for 2 terms for current 5 years to allow stability and pragmatic development in the country. Kitu hichi kimeweza kuleta tumbo joto katika taifa letu la Kenya. William Samoei Ruto anataka kujificha katika seneta wa Nandi Samson Cherargei ili kuweza kuongeza presidential term limit aendelee kusalia mamlakani. Wameenda wameunda vijisababu eti kwamba hii miaka 5 haitoshi kwa rais ambaye yuko mamlakani kuweza kufanya maendeleo. Na nielewa. Wameanza kusema huu mwaka mmoja, ule mwaka mmoja unamalizika mahakamani, kipindi ambapo tuseme kwamba kuna muungano ambao hujaweza kukubali matokeo ya uchaguzi, wanakimbia mahakamani, kitambo mahakamani kuja kuamua kesi, mwaka mmoja umeisha, kitambo tena wakuje waapishwe, kitambo wakuje waanze kuchagua macabinet secretaries, CAS. Wameweza kusema kwamba unakuta kwamba miaka 2 imeisha, eti tena baada ya kuweza kumaliza uchaguzi tena kampeni zinaanza, eti inakalia rais ambaye yuko mamlakani vigumu kuweza kutekeleza majukumu yake. Hivyo basi wanataka iweze kuongezwa kutoka 5 mpaka 7. Hiyo ni sababu gani sasa? Hiyo ni sababu gani? Unajua, acha nikwambie. Once mtoto wa Moi atasalia kuwa mtoto wa Moi. William Samoei Ruto alikuwa anahudumu katika serikali ya Bwana Moi kama Secretary General wa chama cha KANU. Hivyo alikuwa anajua vitu ambavyo Moi vyenye alikuwa anafanya kuendelea kuongeza limit ya kuendelea kukaa mamlakani. Unanielewa mtazamaji wangu? Na ndio hii wameanza. Na ndio hii wameanza. Unanielewa mtazamaji wangu? Lakini kipindi cha Uhuru Kenyatta wao ndio walikuwa wa kwanza kuweza kumshinikiza Uhuru Kenyatta aweze kutoka mamlakani. Sasa hivi unaona vitu zenye wanaongea. Kitu hichi kitaenda kumubana Musalia Mudavadi ambaye yuko na nia ya kuweza kuwa rais wa taifa la Kenya kuanzia mwaka 2032, kwa sababu iwapo kitu hichi kitaweza kupitishwa, bila shaka taifa la Kenya litaenda kukua na rais akuwe mamlakani miaka 7, tuelekee uchaguzi tena miaka 7 mingine, miaka 14. Unajua, nataka uweze kusikia Samson Cherargei vitu ambavyo anaelezea eti kwa sababu ama ni sababu ambayo imeweza kumfanya yeye kuweza kutaka waweze kuongeza presidential term limit. Alafu uweze kuniambia si hao wangwana wanataka kusalia mamlakani, hadi kipindi ambapo wataweza sasa kuamua kwamba majeshi yameweza kukataa uondoke. Unajua Bwana Moi alikaa mamlakani mpaka serikali yenyewe ikakataa. Sasa wanataka Bwana William Samoei Ruto aweze kukaa mamlakani mpaka serikali iweze kukataa. Sikiliza uweze kuniambia, je, Bwana Cherargei hakuna nia gani hapa? Sikiliza.
Number three, increase of the presidential term limit from 5 to 7 years. Whereas the current constitution provides for two-term presidential term limit comprising of 10 years, there is need to increase the two terms of 7 years each. This enables the president to have a good opportunity to form and establish a formidable team to deliver his manifesto. Besides, the Kenya presidential election is always highly profiled as a result of it being conducted within a short period of time, thus making it a do or die adventure. The continuous campaign mood in the country has been occasioned by the perception that elections are held within the short period of 5 years. In any election period, we lose a whole year in campaigns, and another year is lost immediately after election because of the litigations in the Supreme Court, and thereafter transition period of new government settling down in the formation of new government, such as cabinet vetting by parliament and appointment of the same, including senior government officials. In total, we lose 2 years in a period of 5 years, leaving only 3 years for a president and new government to work. It is therefore justifiable to increase the presidential term limit to 7 years per term, totaling to 14 years, if someone is elected to office. I am cognizant that these proposals shall alter the governance structure as envisaged in the Constitution of Kenya, which in turn shall be subjected to public referendum or popular initiative as highlighted under Article 257 of the Constitution of Kenya 2010. To the critics, let's meet in the contest, because our Constitution envisages amendment of the Constitution at any given time, so long as the threshold is met under the provisions of Article 256 and 257 through popular initiative.
Nadhani kwamba umekwisha sikia wewe peke yako kwamba eti katiba inaruhusu waweze kufanyia katiba marekebisho. Sasa nadhani umekwisha elewa kwamba hawa watu wanataka kuleta kitu ambacho kinaitwa BBI 2. Cha kwanza umeweza kusikia akisema eti kwamba wanapoteza mwaka mzima kupiga kampeni, mwaka mwingine wanapoteza mwaka mwingine kuweza kuchukuliwa mahakamani kama kuna kesi ambayo imeweza kufikishwa Supreme Court kupinga matokeo. Wanapoteza mwaka mwingine kipindi ambapo wanachagua CAS, CS kuweza kuapishwa, eti kwamba rais anabaki na miaka 3 peke yake kuweza kufanya kazi ambayo haitoshi mboga. Kwa hivyo tuseme unataka kusema kwamba serikali yao itachukua 2 years ndio ianze kufanya kazi, after there ianze kufanya kazi. Unajua, acha nikwambie hivi, Bwana William Samoei Ruto alikuwa ni mtoto wa Moi, anataka kusalia mamlakani jinsi ambavyo Moi alikuwa anatumia mbinu hii kuweza kubadilisha katiba ya mwaka ule kipindi ambapo alikuwa mamlakani. Mtazamaji wangu, usije ukadhani kwamba haya ni maneno ya Cherargei. Think out of the box, mtazamaji wangu. Usije ukadhani kwamba haya ni maneno ya Cherargei. Haya ni maneno ya William Samoei Ruto, lakini yeye ameshindwa kuyazungumza. Kwa hivyo akaamua kutumia wale watu ambao wanamzingira, wale watu wa karibu, waweze kufikisha kitu hichi kwenye bunge kiweze kujadiliwa. Na nielewe mtazamaji wangu, je, wazo lako ni lipi katika utawala huu wa Kenya Kwanza? Jinsi ambavyo maisha yameweza kutulemea hapa nchini. Mwaka mmoja peke yake maisha yametulemea. Mwaka mmoja peke yake Wakenya wameongezewa tax. Mwaka mmoja peke yake makabila zingine hazijapewa kazi katika utawala wa Bwana Ruto. Je, unakubaliana kwamba presidential term limit iongezwe kutoka miaka 5 hadi 7? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa wazo lako. Kivyangu mimi sitaki. Kwa sababu bwana tunanyolewa. Huu ni mwaka wa kwanza tumenyolewa. What about ikikuwa 7? Tutanyolewa wengine wetu tutaisha. Tutanyolewa mpaka tuishe. Wazo lako mtazamaji ni lipi?
Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.